Maombi bado yanaendelea. Mara baada ya kutoka katika wilaya ya Sengerema, sasa hivi tuko katika mkoa wa Geita na tuko katika jimbo la Geita Kusini. Jimbo hili linasimamiwa na Askofu Pascali John Shija. Na mtazamaji, nimlete kwako sasa askofu atuambie angalau mambo mawili matatu kuhusiana na maombi na maombi haya yameendaje katika jimbo lake. Askofu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Hongera na huduma hii.
Asante sana.
Karibu sana baba, mtazamaji anatamani kusikia kutoka kwako, unayazungumziaje haya maombi?
Haya maombi yamekuwa mazuri, waangalizi wameyafurahia, wazee wa kanisa pamoja na waumini wote kwa ujumla wa jimbo la Geita Kusini.
Na kulingana na mwitikio ulivyo kama unavyoona, labda tutarajie mabadiliko gani mara baada ya maombi haya?
Baada ya maombi hayo kuna mabadiliko makubwa sana, maana waangalizi wameyapokea vizuri na wazee wa kanisa tunatarajia tutakuwa na timu kubwa za waombaji katika jimbo letu la Geita Kusini.
Pengine kuna changamoto yoyote ambayo imejitokeza kwa baada ya matangazo ya maombi?
Changamoto ni ndogo ndogo. Nilijaribu kumpigia mzee mmoja wa kanisa fulani hivi akasema mchungaji wao alisahau Jumapili iliyoisha ndo aliwaambia kwamba kuna maombi kule. Kwa hiyo ilikuwepo changamoto ndogo tu.
Na unamwambia nini mtazamaji anayekutazama hivi sasa kutokana na maombi haya?
Mtazamaji anayetazama sasa hivi nataka nimwambie kwamba tumeamua na jimbo la Geita Kusini moto umewaka kabisa, na kwamba wewe unayenisikiliza, hebu ingia moja kwa moja ndani ya huu moto wa maombi wa uamsho mzuri.
Amina baba, tukushukuru sana na kutakia huduma njema.
Haya, asante sana, Mungu awabariki.
Asante. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Haya, tunaongeza spidi tena. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Haleluya, makofi kwa Bwana aliye hai. Amen. Naomba tukae. Pendwa Baba Askofu pamoja na kamati yako, na ninapenda kumshukuru Mungu sana kipekee kwa jinsi ambavyo Mungu ametupa nafasi kufika katika jimbo lenu. Napenda kushukuru sana na kwa jinsi ambavyo kwa kweli mmeendelea na maombi haya. Naomba tu pia nishukuru pia kwa maana kwamba ndugu zangu, kama mnavyofahamu, baba yetu Askofu Mkuu jinsi ambavyo anatupenda, analipenda kanisa lake, anawapenda watu wa jimbo hili, kuanzia wewe baba askofu na kamati yako, waangalizi, nenda mpaka washirika moja moja. Baba Askofu Mkuu anawapenda sana, na kuonyesha kwamba anawapenda, jamani, anawaombea. Na kama sio kuwaombea tu, kama anawapenda bado yuko pamoja na ninyi. Na ukitaka kujua kwamba yuko pamoja na ninyi, angalieni maendeleo ambayo yanafanyika katika kanisa la Tanzania Assemblies of God, hata katika jimbo hili. Hii inaonyesha kwamba anatupenda. Amen. Kwa hiyo naomba niwaambie ndugu zangu, sisi kusimama hapa ni kwa sababu tunamwakilisha Baba Askofu Mkuu, na yeye ndiye mbeba maono, sisi ni watendaji wake. Kwa hiyo Mungu awabariki sana kwa kazi ambayo mnaifanya na mnaendelea kumtumikia Mungu kwa viwango vyote. Mimi kwa hiyo kama jinsi ambavyo amenitambulisha, naitwa Mchungaji Crispin Madembwe, ni mchungaji natumika pale Dar es Salaam. Amen, eneo la Kitunda, na pia mimi ndio msimamizi wa kitengo hiki cha maombi kitaifa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, amina. Mimi ndo kaimu wa kitengo hiki. Kwa hiyo mimi pamoja na timu yangu katika nchi nzima tupo tunazunguka. Tupo katika timu mbili. Timu ya kwanza ni timu ya wawezeshaji. Wawezeshaji wote nchi nzima wapo wanazunguka, wamewasha moto katika kusimamia maombi. Jamani, haleluya.
Na ninyi kwa neema ya Bwana mmepata jembe la Bwana. Askofu Mkenyi. Haleluya. Mungu abariki jamani. Hebu naomba usimame kwa kweli. Hebu simama kidogo mzee. Kwa kweli nilipokuwa tu pale nilikuwa naona mbingu zikitikisika. Mungu akubariki sana. Barikiwa sana askofu. Kwa kweli mna mtu mzuri ambaye Bwana amewapa hapa ili aweze kusema na ninyi katika jimbo hili la Geita. Jamani, wapi? Kusini. Haleluya. Hebu jipongezeni kwa mpango mzuri huu ambao Bwana ameweka kwa ajili yenu. Amen. Mungu abariki sana. Basi baada ya maneno hayo, kwa sababu wenzenu wakahama pale hivyo wanatusubiri, tunatakiwa ni 12:30 tutakuwa tuwe pale. Kwa hiyo naomba niseme neno, halafu tukimaliza sisi tunaondoka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua Biblia yako katika kitabu cha Yeremia sura ile ya 29 mstari wa 12 na 13 tu. Maandiko yanasema, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Haleluya, haleluya. Nataka niseme nanyi ujumbe huu mfupi sana. Andika hivi: lazima tumuone Bwana. Haleluya, lazima tumuone Bwana. Jamani, haleluya. Na yoyote utakayeona anayaongea haya, na yoyote utakayeona anaongea mwezeshaji wetu, huo ndio moyo wa askofu mkuu, kwamba anatamani kanisa letu liende viwango vingine katika maombi. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Sasa naomba nisikilize. Nimesema maneno haya. Anasema nanyi mkinitafuta nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba. Mtakwenda na kuniomba. Ndugu zangu, hiki kitengo kinahusiana na swala zima la maombi. Na anasema mtakapo nitafuta na kuniomba. Sema na kuniomba. Sema tena na kuniomba. Sema tena na kuniomba, nami nitawasikiliza. Haleluya. Sasa anasema mkinitafuta na kuniomba. Manake huyu Mungu ni baba yetu, na kama ni baba yetu bado tunayo haki ya kumwomba. Na sisi katika kanisa letu katika nchi hii ya Tanzania na TAG umesema ya kwamba katika miaka 13 ya moto wa mwisho lazima kizaliwe kitengo cha maombi. Haleluya. Na ndani ya kitengo hiki cha maombi kitafanya kazi moja, kuhakikisha kanisa letu linakuwa na mchango mkubwa katika maombi ili kuleta uamsho wa miaka 13 ya moto wa uamsho. Haleluya, haleluya. Pokea moto wa uamsho, pokea moto wa uamsho, moto wa uamsho wake kupitia maombi. Waombaji inuka sasa, waombaji, huu ni wakati wetu, waombaji, huu ni wakati wa kuzifungua mbingu na mambo makubwa yatatendeka Tanzania. Ayayayayayayayaya. Ayayayayayaya. Nataka nikwambie Tanzania inakwenda kuwaka moto, na niwaambieni waombaji, jipe moyo mkuu, maana bado Bwana anakwenda kutenda makubwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Maana maandiko hapa amesema mkinitafuta mtaniona. Na sisi tunamwamini Mungu ya kwamba tukiomba Mungu wetu anasikia, kwa imani anatenda, kwa imani anajibu. Anakwenda kuleta majibu katika Tanzania, anakwenda kuleta majibu kwa kanisa letu. Hebu tikise jirani yako, mwambie waka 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 moto. Aya, hebu simama hapo ulipo, hebu tikisa watu wawili.